Changamoto ambazo ziko mtaani kwangu ni kukosekana kwa ofisi ya serikali ya mtaa. Nafanyia shughuli zangu sehemu ambayo sio sahihi, napambana, najaribu kutafuta wadau, napewa sapoti na viongozi wangu wa kata kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini mheshimiwa diwani vile vile ananisapoti kiasi kikubwa. Lakini leo hii nilipita pita kwa wadau kuomba msaada, lakini mwisho wa siku wameniitika na wameweza kunisaidia. Wadau kutoka taasisi ya TIA wamenifadhili tofali 900, tofali ambazo na imani kwa kazi iliyoanza na stage niliyofikia nitafikia wakati wa kufunga lenta. Bimaana kazi hiyo ya matofali 900 itafika mpaka kwenye ufungaji wa lenta. Kwa hiyo naweza tu kusema kwamba naomba wadau ambao wanajisikia kusaidia jamii, kusaidia ofisi kama hizi za serikali za mitaa, waje tena watoe sapoti zao ili tuweze labda kumalizia kufunga lenta, vile vile na kupiga bati, hatimaye tuje tuweke milango na tuweke furniture mle ndani na kazi.
Ni miaka mingi tangu kuwa Nyaruhama haikuwa na ofisi rasmi. Popote pale tulikuwa tunaenda kupata huduma, unampigia simu mwenyekiti, unapata mawasiliano popote alipo, anakupa huduma. Ila mara nyingi walikuwa wanatumia vyumba vya kukodi. Lakini kwa sasa tunashukuru sana sana, tunaendelea kuwapongeza, nasi wanajamii, wanamtaa wa Nyaruhama tuendelee kuwashika mkono na kuwapongeza, tusibeze maendeleo hayajileti, yanasababishwa. Changamoto iliyopo mpaka sasa hivi kwa mtaa wetu wa Nyaruhama, hatuna ofisi. Ukihitaji huduma unamtafuta mwenyekiti kwa njia ya simu, anakwenda kukupa huduma popote tu. Hatujawa na ofisi rasmi mpaka itakapokamilika ofisi yetu.
Mimi kwa kweli niko pamoja kuungana na hawa ndugu zetu ambapo wamekuja kututembelea eneo hili. Ina maana kwamba wamekuja kuongeza maendeleo katika mtaa. Ina maana wametuletea matofali kwa kutuboreshea kwamba tuendelee kuinuka, sio kushuka. Haya ni maendeleo katika Nzengo, mtaa wa Nyaruhama. Kwanza mimi nawapigia makofi sana na ninawashukuru. Basi Mungu awasaidie na kazi iendelee kama Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia anasema Suluhu, kazi iendelee. Na wasikate moyo, walete matofali na mabati na mbao zije hapa, sawa, kwa msaada wao.
Ukweli ni kwamba panapokuwa hakuna huduma kama hizi, athari ni kubwa, kwa sababu mwananchi anaweza kawa anakosea kwa sababu hajui wapi aende aweze kupata ushauri. Hii ni sehemu, hii ni serikali ya mtaa, ofisi ya serikali ya mtaa. Lakini hii serikali ya mtaa, ina maana unaposema serikali ya mtaa, ina maana kwamba ndicho chombo ambacho kiko karibu sana na mwananchi. Kwa mwananchi anapokutana na changamoto za aina yoyote, anakimbilia kwenye serikali, ofisi ya serikali ya mtaa, ambayo sasa hapa atapewa ushauri, atasaidiwa, pengine jambo anaweza kalimaliza hapo, ama akapewa mwongozo, fanya ABCD ili katika kutimiza lile jambo lako.